Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma afdalus salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin المسمى في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimfikie mbora wa viumbe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah anatuambia katika Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra waltukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim. Ama baada ya kusoma hii aya, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kulishushwa Qur'ani yenye kubainisha na kupambanua mambo, lakini mwisho huko kabisa katika kipengele cha aya hii inazungumzia siku za mwisho ambazo ndiyo baada ya kufunga, baada ya kumaliza funga ya Ramadhan, Allah anatuambia waltukmilul idda, na mkamilishe idadi, walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, basi mkamilishe idadi na mpige takbir na mshukuru Allah subhana wa ta'ala katika mambo manne. Jambo la kwanza katika aya amelitaja yuridullahu bikumul yusra. Jambo la kwanza kabisa mshukuru Allah kwa kuwa hawatakieni nyinyi uzito. La pili, wala yuridu bikumul usra. La pili, jambo la pili kabisa ambalo tunapaswa kumshukuru Allah siku ya Idi ni kwamba Allah hatutakii sisi mambo magumu, anatutakia mambo mepesi. Lingine ni kule kutuwezesha sisi kuiona siku ya Idi, basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo. Siku ya Idi ni siku gani na sisi tunapaswa kuwa vipi katika hii siku ya Idi? Qala Sadiqu alayhi salam, Imam Sadiq anasema khataba amirul mu'minin alayhi salam bin nasi yaumil fitr faqal, Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam aliwahutubia watu siku ya Idi ya Fitri akasema, inna yaumakum hadha, hakika siku yenu hii, yaumu yuthabu fihi almuhsinun, ni siku ambayo wanalipwa malipo yaliyo mema wale watendao wema. Wayakhsaru fihi almusiun, na wanapata hasara wale wanaotenda mabaya siku ya Idi hiyo. Wa huwa ashbahu yaumun biyaumin qiyamatikum, ni siku inayofanana na siku ya Kiyama, ni siku ambayo inafanana na siku ya Kiyama.
Fadhkuru bikhurujikum min manazilikum, natajeni au kumbukeni pale mnapotoka katika manyumba yenu, ila musallakum, mnapoenda kuswali. Khurujukum minal ajdathi ila rabbikum, basi mkumbuke zile siku ambazo mnatoka nyumbani mwenu mnaenda katika viwanja ili kuswali Idi. Hii siku inafanana na siku ya Kiyama kwa sababu mtatoka katika makaburi na kumwendea Mola wenu, kwa maana mtafufuliwa. Wadhkuru biwuqufikum fi musallakum, na kumbukeni pale mnapokuwa mmesimama katika sehemu mnaposwali swala ya Idi. Wuqufukum baina yaday rabbikum, kumbukeni kwamba hivyo hivyo pia mtasimama mbele ya mikono ya Mola wenu. Wadhkuru birujuikum ila manazilikum, natajeni kule mnaporudi manyumbani. Masirukum fil janna au nar, kule mnaporejea nyumbani mwenu mkumbuke kwamba siku ya Kiyama baada ya hukumu kutoka, sasa hapo inategemea na utaenda wapi, ima motoni au peponi. Wa'lamu ibadallah, tambueni enyi waja wa Allah, anna adna mali saimina wasaimati ayunadihim malakun fi akhir yaumi min shahr Ramadan, tambueni kwamba wale ambao wamefunga, waumini wa kike na wa kiume ambao wamefunga siku ya mwisho ile ya Ramadhani, kuna malaika ambaye yeye atakuja kusema hiyo siku ya mwisho baada ya kufunga, atakuja kusema bashiru ibadallah, wabashirie waja wa Allah, faqad ghafara lakum, hakika Allah ameshawasamehe ma salafa min dhunubikum, yale madhambi ambayo yameshapita nyuma yenu. Fandhuru kaifa takununa fima tastanifun, basi angalieni ni vipi mtaendelea baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo siku ya Idi sio siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni siku ambayo tunatakiwa tumche na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru, kama tulivyosema wala'allakum tashkuruni, kwamba mumshukuru Allah, na kumshukuru Allah ni kujiepusha na masi na kufungamana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka, na huu ndio utakuwa ufaulu na utakuwa ndio umesherekea Idi ipasavyo, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atakulipa malipo yaliyo mema. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.